Kijana, sasa leo uko chini ya himaya yangu. Nitakufanya kile ninachokitaka mimi. Umesikia? Pesa zako zinakutesa leo. Umesikia? Leo nakufanya kile ninachokitaka. Na leo unakuwa sadaka katika ardhi hii, katika msitu huu. Umenielewa? Tumeelewana?
Mume wangu mpaka saizi mbona sio kawaida? Sio atakuwa wapi maskini ya Mungu. Sio kawaida kabisa ya mume wangu mpaka saizi msikitini kweli usiku unaingia hajarudi. Sio atakuwa wapi mume wangu maskini ya Mungu. Yaani hapa ni sijui nianzie wapi mimi.
Waalaikum salaam wa barakatuh. Vipi hali?
Salama.
Mbona haraka haraka umefika hapa? Kuna tatizo gani?
Namtafuta mume wangu. Mume wangu toka aondoke alfajiri hajarudi, ndio maana nimekuja kumuulizia hapa.
Mume wako hajarudi toka alfajiri?
Ameondoka toka ile swala ya alfajiri mpaka sasa hivi hajarudi.
Sheikh Kasim, salatu subuhi hatukuwa naye. Na pia salatu dhuhuri hatukuwa naye. Na salatu asri hatukuwa naye. Na umejaribu kufanya mawasiliano naye?
Simu zote kaacha nyumbani.
Kaacha nyumbani simu zote?
Simu zote kaacha nyumbani.
Itakuwa tatizo hili. Umefika nyumbani kwao?
Yaani hapa bado sijaenda kwetu tu shemeji.
Na hawana taarifa yoyote mpaka muda huu?
Bado nilikuwa nataka nikitoka hapa ndo niende.
Cha kushauri, hem nenda nyumbani mara moja ukawape taarifa hizi, labda atakuwa kapita nyumbani kwenu. Kama anaweza akawa amepita muda huo ama amemuaga baba mkwe wake, ili tujue utaratibu utakuwa vipi.
Sawa shemeji.
Pia usisite kufika kwao na usisite kutoa taarifa msikitini. Hilo ndio swala ambalo la kuzingatia. Utapopata majibu yoyote, basi hebu usisite kunifikishia.
Nyamaza mjukuu wangu, yote yatakwisha. Jikaze mjukuu wangu, usilie.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Karibu.
Marhaba. Mama vipi, mbona yuko hapa? Ana ruhusa mume wake?
Hapana.
Lakini mama, taratibu na sheria za dini ya Kiislamu tunazifahamu. Huyu nilishamwambia kwamba kufika hapa mpaka awe na ruhusa ya mume wake. Sasa saizi namuona yuko hapa. Naomba unyanyuke urudi nyumbani kwako. Naomba unyanyuke.
Ha? Anaondoka anaenda wapi? Hebu Njoo kae hapa kwanza usikie nini kilichotokea. Sheria za dini yote tunazielewa mwanangu, haswa za ndoa. Huyu hajakurupuka kuja hivi hivi. Huko nyumbani kumwaga angemwaga nani? Wakati mume wake huyo mwenye kumwaga ndio huyo haonekani. Toka asubuhi kaondoka na kamwaga kenda msikitini, kitokeo cha huko kaja hajamuona mpaka saizi. Viatu vya mumewe vimeokotwa barabarani. Hiyo simu yenyewe imekutikana nyumbani. Kajaribu kumtafuta kwenye simu, simu inaitia ndani. Haya, angemwaga nani mwingine wa kumpa ruhusa kwamba nenda? Kamtafuta toka asubuhi, anamtafuta mumewe. Mpaka hivi saizi unavyomuona hata kula hajala, analia tu mtoto.
Ana muda gani tangu kaondoka?
Tangu saa 11 alfajiri.
Umesikia? 11 alfajiri hayupo ndani na mpaka saizi. Miguu yenyewe ishamchemka kwa kutembea anamtafuta.
Sawa. Naomba urudi nyumbani kwako, afu hilo swala mimi nitalishughulikia.
Hapo sawa. Sasa kama asingekuja tungeajuaje haya? Nyamaza bibi.
Najma mwanangu, kwanza pole kwa matatizo yaliyokukuta. Mimi leo nilikuwa msikitini, nimekutana na mashehe na tukajaribu kuzungumza kwa kina juu ya hili swala lililojitokeza, na mashehe wakaniambia kwamba inabidi tuendelee kuvuta subira katika kipindi cha miaka 4. Hivyo mwanangu, naomba nikusihi sana, endelea sana kushikilia sala tano, endelea kufanya ibada, kumwomba Mwenyezi Mungu. Nina imani kabisa kwamba kule halipo, kama yupo mzima, tuendelee kumuombea Mwenyezi Mungu ili aweze kurejea salama, na kama atakuwa amefariki, basi yote itakuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kubwa zaidi ni kushikilia sala tano mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Lakini Zulfa, Rahma hana haja ya kulia wala hana haja ya kuwa mnyonge kiasi hicho. Lakini kumbuka haya ni maisha ya chuo tu. Mimi nimeshakuhitimu, lazima niondoke hapa, siwezi tena kuwepo hapa. Na nikiondoka hapa sio kama hatuonana tena. Ninapokaa anapafahamu, pia Zuu anapafahamu. Kwangu ni kwake, kwake ni kwangu. Anaweza kuja muda wowote ule. Lakini kwamba hatakubaliana na mimi swala la mimi kuondoka, siwezi tena kuwepo hapa. Siwezi kung'ang'ania kuwepo tena chuo wakati nimeshakuhitimu. Zuu, Rahma, ni muhimu tu mimi niondoke. Lakini kikubwa ambacho mimi nawasihi ni kuzingatia masomo. Chezeni na vyote lakini msicheze na masomo. Ikumbuke kuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Rahma, huna haja tena kuendelea kulia. Nakupenda. Hata kama nikiwa mbali na wewe, upendo wangu utaendelea kuishi juu yako. Usilie.
Kwa hiyo Naidi, hautoniacha?
Rahma, swala la kuacha mimi halitowezekana. Zuu, nazungumza mbele yako. Swala la kumwacha Rahma halitowezekana. Nampenda sana. Na usilie sana. Tabasamu kidogo. Na usilie sawa.
Sawa.
Nyamaza. Bibi, shikamoo.
Marhaba, ujambo mjukuu wangu?
Sijambo, za siku bibi.
Nzuri. Ha! Suleiman.
Naam.
Za siku mjukuu wangu.
Nzuri bibi, za siku.
Nzuri, vipi hali?
Ah, namshukuru Mungu bibi.
Lini kwetu?
Ah, na muda kidogo.
Hey.
Toka nimetoka chuo niko hapa.
Yaani siamini macho yangu.
Na inabidi uamini sasa bibi. Bado mpo kule kule chini?
Nende wapi mjukuu wangu? Pale pale uliponiacha ndio hapo hapo.
Na Naji bado yuko pale pale?
Naji yupo.
Sasa bibi, naona jambo ambalo tulikuwa tunalisubiri sasa limefika wakati wake. Nataka niingie katika nusu ya dini. Kwani Najma wangu si yupo?
Alhamdulillah. Umechelewa mjukuu wangu. Nilikwambia mapema, mchuzi wa mbwa uliwa wa moto. Ah, mwenzangu oh, sijui nini nini. Najua kishaolewa. Kaolewa. Ana kama miaka 2 yuko kwake kwa mmewe.
Ah, Najma huyu bibi.
Najma huyu huyu kishaolewa. Lakini usiwe na wasiwasi babu, umenielewa? Wewe kifupi tafuta muda uje nyumbani tuongee. Kwani wewe ndio basi tu, nisiseme mengi mengi ukifika nyumbani. Sawa?
Aha.
Najma, nimekuita mjukuu wangu. Sasa hivi ni kipindi kirefu toka mumeo ametoweka. Unajua kuna jambo la heri linataka kukufikia. Sasa kama mtoto wa kike na mtoto wa kidini inahitajika uwe na mwenzi wako tena. Si unamkumbuka yule Suleiman?
Suleimani. Suleimani yupi wewe bibi?
Yule aloenda kusoma masomoni yule.
Ah, yule Suleimani wa kwa mzee Juma.
Ehe. Kipindi kile katoka masomoni nimekutana naye, akanipa salamu, nisalimie huyu bibi yupo, nikamwambia yupo, ana kwake sasa hivi. Juzi kati tena hapa nimekutana naye kwenye harusi ya yule mtoto wa shoga yako yule.
Ehe, nikakutana naye kauliza vipi huyu bibi yupo? Nikamwambia yupo. Nimeongea ongea naye. Kwa hiyo huyo huyo mwenzangu anataka kuja kupiga hodi tena hapa ndani. Tena kijana ametulia kweli yule mjukuu wangu. Ukikaa naye wenyewe mnapendezana.
Bibi, mimi sitaki.
Hutaki nini tena?
Bibi, sitaki, namsubiri mume wangu.
Hapo kama eda umeshakaa imekwisha. Bado kuna jingine. Wewe mkubali ule kijana alete posa uolewe.
Bibi, hata Mwenyezi Mungu alituambia tuwe na subira. Mimi namsubiri mume wangu Kasimu, ipo siku atarudi tu.
Yaani hutaki, si ndio? Sasa mimi namsubiri baba yako. Akija haya maneno yote nitaongea na baba yako, kama yeye atapenda haya basi itaeleweka. Salamu alaykum baba.
Wa alaykum salaam.
Mwanangu, nimekuzuia. Na jambo nataka kuongea na wewe. Kwani kila siku mkubwa wa nyumba ni mwanamume na mwanamke pia miongoni mwake ni mkubwa, mfano kama mimi mama. Lakini wewe ni zaidi baba. Jambo langu mimi ni kuhusiana na mjukuu wangu Najma. Kuna mambo ya nusu anataka kuingia hapa nyumbani, kwani watu wamekuja kuposa, lakini mjukuu wangu Najma amekataa kata kata. Nimejitahidi kuongea naye hakutaka kunielewa. Nikaona isiwe kesi. Kwa sababu watu wanasema mjukuu kovu, mwana kidonda. Nikaona nikufikishie wewe baba yake ujaribu kuongea naye, hata kututia aibu. Tutaweka ipi sura zetu? Na ukizingatia wewe kiongozi mkubwa wa dini hapa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Naamini unapokuwepo wewe hakuna jambo linaloweza likaharibika. Mimi nitalifanyia kazi mamangu. Haya, wacha mimi niwahi kazini kisha niwahi ibada.
Haya baba.
Allah. Naam ustadhi, kama jinsi nilivyokueleza, maana nilishindwa kumjibu mama yangu mpaka nije nionane kwanza na viongozi wangu wa dini, ili nije nipate mwongozo niweze kuusimamia vizuri, kwani hivi ninavyozungumza tayari nusura imeshaingia nyumbani kwangu.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta neema katika nyumba yako. Lakini katika kumbukumbu zangu nilishawahi kukupa miongozo, si vibaya kuirudia. Endapo ikiwa mwanamke amepotelewa na mwanaume kwa sintofahamu, sheria inatutaka mwanamke huyu avumilie, kwa maana asubiri kwa muda wa miaka 2 mpaka 4. Baada ya hapo kuhakikishwa kuwa mwanaume huyu pengine kwa dhana yetu hatuko naye katika dunia, pengine ameshakufa. Hivyo inatakiwa mwanamke huyu ahamie kwenye eda endapo yakini yetu itasimama hivyo. Ikishapatikana nusura ya mwanaume kama hivi ilivyopatikana, ni ruhusa kuolewa mwanamke huyu kwa dhana yetu kuwa mwanaume yule alishafariki. Sasa je, amekamilisha yule binti yale ambayo tumemwagiza?
Naam. Nafikiri taratibu zote zimeshafanyika, kwani imeshafika miaka 4 sasa, na eda pia nayo pia ameshakaa.
Basi hukumu ya sheria inamruhusu yeye kuolewa kwa wakati huu.
Kama miongozo yote kaifuatilia na kakaa miaka 4, hilo jambo nadhani halina kusubiri muda mrefu sana, na naamini kama nusura imekuja kwako, hili jambo katika mambo tumehimizwa ya kufanya haraka sana, shehe wangu, ni jambo hili la nikah.
Kiukweli nimesikitishwa sana kuona binti yangu anakaidi maagizo ya wazazi wake. Najma mwanangu, haya anayozungumza bibi yako ni kweli?
Ndiyo ya ukweli.
Sasa basi, sitaki kusikia unapinga tena jambo la heri linalotaka kuingia ndani ya nyumba yangu.
Mama, naomba mwakaribisha wageni.
Sawa mwanangu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma. Qala Allahu ta'ala ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha innallaha kana alaykum raqiba. Wa qala sallallahu alayhi wasallam tazawwaju fakthuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyamah. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rak'atani min mutazawwijin khairun min 70 rak'atin min azb. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Qulu jami'an astaghfirullah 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 min kulli shay'in yakrahu Allahu qawla wa fi'la.
Amin.
Bwana unasema hapo mzee. Bwana Suleiman bin Chata.
Bwana Suleiman bin Chata.
Ninakuozesha binti yangu.
Ninakuozesha binti yangu Najma binti Saidi kwa idhini yake na kwa idhini yangu mimi, kwa mahali mliokubaliana,
Najma binti Said. kwa idhini yake, na kwa idhini yangu, kwa mahari mliokubaliana, mbele ya mashahidi wawili waadilifu,
mbele ya mashahidi wawili waadilifu,
Bwana Majid bin Kalunge,
Bwana Majid bin Kalunge
na Bwana Nasib bin Saidi.
Na Bwana Nasibu bin Saidi.
Naam.
Naam.
Nimekubali.
Nimekubali.
Kumuoa Najma binti Saidi kwa idhini yake, na kwa idhini yako, na kwa mahari tuliokubaliana, mbele ya mashahidi wawili, Bwana Majid bin Kalunge
Kumuoa Najma binti Saidi kwa idhini yake, na kwa idhini yako, na kwa mahari tuliyokubaliana, mbele ya mashahidi wawili, Bwana Majid bin Kalunge
na Bwana Nasib bin Saidi.
Na Bwana Nasib bin Saidi.
Ninakuozesha binti yangu.
Ninakuozesha binti yangu Najma binti Saidi kwa idhini yake, na kwa idhini yangu mimi, kwa mahali mliokubaliana,
Najma binti Saidi kwa idhini yake, na kwa idhini yangu, na kwa mahari mliokubaliana, mbele ya mashahidi wawili waadilifu,
mbele ya mashahidi wawili waadilifu, Bwana Majid bin Kalunge
Bwana Majid bin Kalunge na Bwana Nasib bin Saidi.
Na Bwana Nasibu bin Saidi.
Naam.
Naam.
Nimekubali.
Nimekubali.
Kumuoa Najma binti Saidi kwa idhini yake, na kwa idhini yako, na kwa mahari tuliokubaliana, mbele ya mashahidi wawili, Bwana Majid bin Kalunge
Kumuoa Najma binti Saidi kwa idhini yake, na kwa idhini yako, na kwa mahari tuliyokubaliana, mbele ya mashahidi wawili, Bwana Majid bin Kalunge
na Bwana Nasib bin Saidi.
Na Bwana Nasib bin Saidi.
Ninakuozesha binti yangu.
Ninakuozesha binti yangu Najma binti Saidi kwa idhini yake, na kwa idhini yangu mimi, kwa mahali mliokubaliana,
Najma binti Saidi kwa idhini yake, na kwa idhini yangu, kwa mahari mliokubaliana, mbele ya mashahidi wawili waadilifu,
mbele ya mashahidi wawili waadilifu, Bwana Majid bin Kalunge
Bwana Majid bin Kalunge na Bwana Nasib bin Saidi.
Na Bwana Nasibu bin Saidi.
Naam.
Naam.
Nimekubali.
Nimekubali.
Kumuoa Najma binti Saidi kwa idhini yake, na kwa idhini yako, na kwa mahari tuliokubaliana, mbele ya mashahidi wawili,
Kumuoa Najma binti Saidi kwa idhini yake, na kwa idhini yako, na kwa mahari tuliyokubaliana, mbele ya mashahidi wawili,
Bwana Majid bin Kalunge
Bwana Majid bin Kalunge
na Bwana Nasib bin Saidi.
Na Bwana Nasib bin Saidi.
Je, umekubali?
Je, nimekubali.
Je, umekubali?
Je, nimekubali.
Je, umekubali?
Je, nimekubali.
Barakallahu lakum inshallah. Fata.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu